الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. صل اللهم وسلم وبارك على حبيبك ونبيك Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Thumma amma ba'd. Kwanza ni ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na jala yake kutuwezesha leo katika usiku huu wa Jumamosi tukiwa tupo katika majlis ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nami ni fahari kubwa kukaa sehemu ambayo anakaa shekhe wangu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Nimepata mingi kupitia kwake yeye. Leo bihaulillahi azza wa jalla wa qudratihi tufaidike na alfawaidu dhahabiyya, kwa maana faida za dhahabu. Muda wetu huu wa takriban dakika 60 hizi au 40, tuchukue faida za dhahabu, kwa maana mambo ambayo Muislamu akiyafanya anapewa thawabu nyingi sana, au anaondolewa dhambi nyingi sana, au Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua daraja, au Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi kwamba hatoingia motoni, na Allah subhanahu wa ta'ala kumwahidi kwamba ataingia peponi. Hizi ndiyo alfawaidu dhahabiyya. Kabla hatujakwenda kote huko, tufahamu faida ya sisi kukusanyika hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameiandika al-Imam Tabarani au Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir, Al-Haythami fi Majma' Zawaid akasema warijaluhu rijalu thiqat au muwathaqun kulluhum, kwamba rijal wa hii hadithi ni rijali ambao wote ni mathiqa, kwa maana ni hadithi sahihi. Lakini pia hadithi hii al-Muhaddith wa kisalafi Al-Albani naye pia ameipitisha katika sahihi yake Jamia, kwa maana ni hadithi sahihi. Hadithi yasimuliwa na Abu Umama Al-Bahili radhiallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Abu Umama asema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala, Mtume amesema, man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khairan au yuallimahu kana lahu kaajri hajin tamman hajjatahu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man ghada, ashurahu wanena baadhi kwamba anayetoka mtu nyumbani kwake asubuhi akienda msikitini. Wengine ghada wamesema ametoka nyumbani kwake baada ya jua kuzama akaenda msikitini. Anapokwenda msikitini, la yuridu, hataki chochote yeye, illa an yataallama khaira, isipokuwa ni kufundisha kheri, au yuallimahu, au yeye kufunzwa kheri. Kwa maana ametoka nyumbani kwake baada ya jua kuzama, kwa maana ya magharibi, amekuja hapa msikitini, hana alitakalo zaidi ni kujifunza kheri, kwa maana kupata ilmu au kufunzwa kheri, kujifunza kheri, kupata ilmu au kufunza kheri, yeye kutoa ilmu yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema anayefanya hivi anakuwa ni sawa na mtu aliyefanya hija, tena hija iliyotimia. Anayefanya hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema ni sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija, tena hija hiyo ni ile hija iliyotimia. Mashekhe, hapa kuna vitu tuviangalie. Kwanza, hadithi ni sahihi. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema fadhila za kitendo cha Muislamu kuja hapa msikitini Hana litakalo zaidi ni kujifunza kheri au yeye kufunzwa kheri, anapewa malipo ya ibada ya hija. Tafahamu malipo ya ibada ya hija, la jazaan illa aljanna. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man hajja hadha albayt falam yarfuth walam yafsuk, mwenye kuhiji katika nyumba yake ile ambaye ni Alkaaba, mwenye kuhiji katika nyumba ya Alkaaba, kwa maana mwenye kufanya ibada ya hija katika hija yake hiyo hakufanya makosa wala hakufanya ufusuka wa aina yoyote, anarejea kutoka katika ibada yake ya hija ile kana kwamba amezaliwa leo, hana dhambi hata moja. Hizi ndiyo fadhila za hija. Hii ina maana tulivyokuja hapa tukiwa nia zetu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ikhtilaf baina ya al-hufadh na ashurahu kwamba tunapewa malipo ya hija. Hii ni fadhila kubwa mno ndugu zangu ni Waislamu. Kwa hiyo tunapewa fadhila za hija kwa anayekuja katika vikao kama hivi, ili lisiwe labda likaonekana kwamba ni gumu sana, linawezekana. Na hii yatufunza kwamba tunapokuja katika darsa kama hizi au miadhara kama hii au mawaidha kama haya, tuwe na fikra kuu nne, lakini mbili za msingi ni kuona kwamba unakuja kupata fadhila. Basi kama anayetoa ilmu, ilmu yake ni ndogo, achana naye. Wewe chukua fadhila kwamba nakaa msikitini dakika zangu 40, bihaulillahi azza wa jalla kudratihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananipa malipo ya hija. Hii tukiwa katika fikra hizi, bila shaka bihaulillahi azza wa jalla kudratihi tutakuwa tunafika mbali sana, kwa kuwa tunapata fadhila kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini labda hili laweza likaonekana yani mtu atoke tu nyumbani kwake aende msikitini akae tu kwa muda takriban dakika 40 apewe malipo ya hija, mbona gumu sana? Jamani, lawezekana hilo. Kuna mengine madogo zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa waja wake kwa ibada ndogo sana. Daba nieleze hili kwa mujibu wa hadithi ambayo ameiandika al-Imam Tabarani fil Kabir, Al-Haythami fi Majma'i Zawaidi, akasema wa isnaduhu la ba'sa bihi, kwa maana hadithi hii yeye kaipitisha na ni hadithi sahihi. Wa ghairuhu min al-huffadh, na wengine zaidi ya yeye katika mahufadh hadithi hiyo wameikubali. Hadithi ya Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema yeye kuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema kuambia Waislamu, inna Allaha tabaraka wa ta'ala kataba al-ghayrata 'ala an-nisa'i wal jihada 'ala ar-rijali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni maumbile kwa wanawake kuwa na wivu. Kwa maana kauandika wivu kwa wanawake, ina maana wanawake maumbile yao ni wivu. Kwa hiyo wanawake lazima yana wivu. Alafu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wakataba aljihada, na akaandika kupigana vita, jihadi ala rijal, kwa wanaume. Kipindi hicho wanawake nao pia walipoangalia fadhila za jihadi wakataka nao pia waende kufanya nini? Kufanya jihadi, kwa maana wende wakapigane vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza wakae ndani, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia wanawake kwamba nyinyi kaeni ndani. Kwa nini? Kutokana na wivu wenu mliokuwa nao. Faman sabara minhunna, atakayesubiri katika nyinyi, mumewe akioa wanawake watatu, akioa wanawake wanne, akioa wanawake wawili, akasubiri akaona nishukuru Allah subhanahu wa ta'ala amejalia amri hii, kwa hiyo akafanya subira katika amri ile, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kana lahu, basi yule ambaye atakayekuwa na subira hiyo atakuwa na ajru shahidi, na malipo ya shahidi. Mashekhe, shahidi ni yule ambaye amekufa kwa ajili ya Allah, amepigania dini yake akafa. Sheria imewagawa hawa katika nukta takriban 10 hawa mashahidi, lakini kubwa ni yule ambaye anaipigana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah akafa, au anapigania dini ya Allah akafa, ni shahidi. Na shahidi mashekhe, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya al-Imamu Tirmidhi, na at-Tirmidhi hadithi akaisahihisha, lakini pia imesahihishwa na mwanachuoni wa kisalafi huyu Al-Albani katika Sahih Tirmidhi, kusema huyu Al-Albani ili ionekane kwamba hadithi haina shaka. Maanake leo watu hawaamini kwamba hadithi ni sahihi mpaka huyu shehe asahihishe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema lishahidi situ khisal, shahidi anapewa mambo sita. Shahidi yani mtu akifa shahidi, Allah subhanahu wa ta'ala anampa bonus ya mambo sita, automatically anakuwa anayo. Miongoni mwa hayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuozesha wanawake wa peponi 72. Shahidi huyo anapewa wanawake wa peponi 72 anapewa. Kulikuja maswali siku moja, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaeleza kwenye Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameshaainisha katika nini hadithi zake kwamba wanaume watakaoingia peponi watapewa mahurul ain au hurul ain. Je, wanawake nao watakaoingia peponi ambao duniani huku hawakuwahi kupata nini? Kupata wanaume, hawakuolewa, watapewa nini? Sijui mashehe, swali linafahamika vyema. Yaani wanaume watakaoingia peponi wanapewa wale wanawake wa peponi wazuri mno shekhe yao. Na kama mwanamume ameoa wanawake wawili mathalan, mwanamume kaoa wanawake wawili na wanawake wawili hawakuolewa wote katika maisha yao, basi atakuwa nao peponi ikiwa hawa wanawake wawili wataingia peponi. Na mwanamke naye akiwa yeye ameolewa na wanaume wawili au watatu mathalan, na wote wanaume wale wakaingia peponi na yeye akaingia peponi, inakuwaje hukumu yake? Atakwenda kwa nani? Nadhani kuna kauli mbili, lakini kaulu rajih, kauli iliyokuwa na nguvu ni yule mwanamke atapewa khiari katika Baba Farida na Sheikh Hoza, amtaka nani achague. Akiangalia mapenzi ya Baba Farida alikuwa mazuri, bwana Hoza inakuacha mwanamke huyo. Lakini swali sasa likaja hivi, huyu mwanamke ambaye hapa duniani alikuwa mwema lakini hakujaliwa kupata ndoa, naye inakuwaje? Kwa kweli mashehe, kutaka kuonyesha kwamba wanawake kuolewa ni muhimu sana katika dunia hii, ni kwamba hazijakuja aya wala hadithi swarihan wazi wazi kueleza kwamba wanawake wakiwa wema duniani na wakiingia peponi watapewa wanaume fulani peponi. Hiyo hadithi huwezi kuikuta. Utakachokikuta katika sheria utaambiwa kwamba peponi hakuna ubachela, yani kila mtu atakuwa nini na mkewe na mumewe. Imekuja hivyo eh? Wala hatujaona idadi ya wanawake labda watapewa wanaume wangapi. Haya tumwacha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa wanaume tuambiwa mwanamume akiwa ni shahidi atapewa wanawake zaidi ya 72. Hadithi hii imekuja 72 ya Tirmidhi, 72. Hawa ni wanawake hawa, mbali na wale wa duniani aliokuwa nao. Kama duniani alikuwa na wanne na wanne wote wakawa ni wacha Mungu na wameingia peponi, atakuwa nao kule, ikiwa hawa wanawake watampenda kama hawakuolewa Na Bafarida na bwana Hoza. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza katika zile mbili ambazo nilisema shahidi na nini anazipata. Atapewa shahidi malipo hayo ya kupewa wanawake hao 70. Lakini kikubwa zaidi mashehe, shahidi huyu atapewa nafasi ya kuwaombea watu 70 min akaribihi, ambao wako karibu na yeye. Ataombea nafasi, atapewa nafasi ya kuwaombea hawa. Hawa ni sharti kwanza wawe ni Waislamu, si washirikina. Ndugu zake wa karibu au watu wake wa karibu. Haimaanishi ndugu yako labda, la, mtu wako wa karibu duniani mlivyokuwa mnaishi, ukampenda kimahaba, kama amehukumiwa kuingia motoni na yeye si mshirikina, basi wewe utapewa nafasi kuwaombea watu 70 waondolewe motoni waje peponi kwa sababu yako wewe au maombezi yako wewe. Kwa hii ni fadhila kubwa sana ambayo anaipata nani? Anaipata shahidi mashekhe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aeleza kwamba mtu anayekufa shahidi anapata miongoni mwa fadhila hizo. Na yule mwanamke ambaye aliyemkubalia Baba Farida aoe, aliyemkubalia shekhe wangu Jumaa aoe, aliyemkubalia mtu mwingine aoe katika nini wanaume zake, alikubali akaridhia aoe mke mwingine, basi atapewa malipo hayo. Mwana fadhila hizo. Sisi hapa tumetoka nyumbani, tumekuja msikitini, tumepoteza muda wetu. Yeye kasubiri tu, subira yake tu, Allah subhanahu wa ta'ala anampa hayo malipo. Hii ni fadhila kubwa mno. Lakini vile vile tuliangalie katika sura nyingine mashehe, muone kwamba wana haki hawa kina mama wapewe faida hizi. Faida gani? Wapewe faida za kuwa hao ni mashahidi. Tafahamu, Muislamu anaruhusiwa kuoa ndugu. Ina maana umeoa mke wako na mke wako yule ana ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Mke wako ukamwacha. Utakapomwacha mke wako au mke wako amefariki, sheria inakuruhusu wewe kuoa yule ndugu yake, ima dada yake au mdogo wake. Inafahamika vyema, sheria inaruhusu. Uharamu ni kuoa kwa pamoja. Tumeelewana eh? Lakini pia sheria hii yaruhusu Muislamu kuweza kuoa shangazi wa mke wake baada ya mke wake kumwacha. Pazito, shangazi yake baba mmoja mama mmoja na nani na mke wake, aruhusiwa kuoa. Lakini pazito zaidi, na mnaweza mkafunua vinywa vyenu vya midomo, anaweza pia kumwoa mama yake mdogo ambaye ni mama mmoja baba mmoja na nani na mama wa mke wake. Hapa ni pazito sana. Narudia tena, narudia tena, sheria yetu ya Kiislamu inaruhusu Muislamu kuoa mama yake mdogo mke wako uliyomuoa baada ya mke wako kumuacha au mke wako kufariki, unaweza ukaoa. Wako wengi, mengine nikiongea mnaweza mkashangaa sana. Sasa hebu saliangalie hili, liangalie, umeoa mama mdogo wa nani? Wa mke wako baada ya kumwacha mke wako. Huyu mke wako ni lazima aikubali amri na awe na subira. Ina maana kuna ugumu sana Muislamu au binadamu kulikubali hilo. Sasa ule ugumu ule ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa fadhila hizo kwa yule mwanamke ambaye atakayekuwa na subira katika hali kama hiyo. Ni jambo zito mno mashekhi, zito mno, uzito wake hauna kifani, zito mno. Kwa hiyo nitaka tuifahamike kwamba hii ni miongoni mwa faida kupata fadhila za hija na kupata fadhila za shahid, kwa sababu kuna siri katika hilo. Tukiingia sasa katika zile faida za dhahabu, mashehe, hakuna jambo la dhahabu zaidi, la thamani zaidi kwa Muislamu kama kuwekania kufanya jambo la kheri hata kama lile jambo hajalifanya. Yani aeke nia, Ramadhani inakuja hii, basi mimi nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Akiweka nia hiyo kwa ikhlasi kabisa, alafu asifanye kwa dharura za kimsingi au akafa, analipwa kikamilifu kwa yale ambayo aliyo yanuia. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Ni hadithi shawahid, lakini twaona kwamba shawahidi zake zimethibiti katika kuthibitisha hilo kwamba nia ya mu'mini nia yake ni bora zaidi kuliko nini? Kuliko yale matendo yake mu'min. Mu'min akiazimia leo usiku nitaswali, nitasimama usiku, alafu niswali rakaa 20, nisome Qur'ani juzuu 2, akatia nia hiyo, alafu usingizi ukamchukua, hakuna shaka atalipwa yale malipo kiukamilifu. Kiukamilifu kisheria, si kiukamilifu kimatendo. Kisheria vipi? Kisheria kwamba anayeswali raka mbili apewa nini? Anayeswali raka mbili ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwa ikhlas. Anayeswali raka mbili kwa ikhlasi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi yake yote yaliyotangulia. Ashurahu wanena madogo madogo, taban, yakiwa madogo yakiwa makubwa, lakini kafutiwa nini? Madhambi yake. Kwa hiyo nia yake ile inampelekea yeye kufutiwa nini? Madhambi kwa ukamilifu. Lakini lao kama mtu atasimama ataswali, anaweza akakosea kuswali kwake, akakosea, akaja ibilisi kamtatiza, akafeli. Ndio akasema ni khairun min amalihi, ni bora nia yake kuliko nini? Kuliko matendo yake. Tumesema kwamba hadithi hii kaiandika al-Imamu Baihaqi fil Kubra, lakini twaona kwamba ni shawahidi ya hadithi nyingi tu. Sasa hebu tuangalieni hili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelisema, masahaba wakashangaa sana. Mtume katika hadithi ambayo ameiandika al-Imamu Ahmad wa Abu Ya'la fi musnadihima wa rijalu Ahmada rijalu sahihi, kwamba Abu Ya'la na Ahmad katika masanidi zao rijal, watu walioandika hadithi hii, waliosimulia hadithi hii wa Ahmad, Al-Haythami yasema ni sahihi, ambao Bukhari na Muslim wameyatumia katika kuandika sahihi zao. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema katika hadithi ambayo imesimuliwa na maswahaba 9, nitajwa watatu, akiwepo Abdullahi ibn Umar, lakini pia mwenyewe Umar bin Khattab, lakini pia nana Aisha, Mwenyezi Mungu awe radhi. Wasema hawa kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama qal, amesema Mtume, dainani, wadeni wawili, watu wawili wanaodaiwa. Wa kwanza akasema faman mata wa huwa yanwi qadaahu fa ana waliyuhu. Wa kwanza ni yule ambaye mtu anadaiwa alafu akafa, lakini alikuwa na nia ya kulipa deni lake. Anadaiwa. Sheikh Ayubu kule anamdai Sheikh Hussein, akawa Sheikh Hussein uwezo wa kumlipa hana, lakini ana nia Sheikh Hussein kumlipa, alafu Sheikh Hussein akafa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema hivi, fa ana, mimi Nabii Muhammad, waliyuhu, nitalisimamia deni hilo siku ya Kiyama, kwa maana nitamlipia. Riwaya nyingine ya kuja, man hamala min ummati daina thumma jahada fi qadaihi thumma mata qabla an yaqdiyahu, asema fa ana waliyuhu. Yoyote katika umati wangu atakayekuwa na deni alafu akajitahidi kulilipa lakini akashindwa kulilipa kutokana na uwezo, basi akafa, Mtume asema yeye atamsimamia kumlipia deni hilo siku ya Kiyama. Lakini Mtume asema na mwingine, waman mata wala yanwi qadaahu fadhalika alladhi yuakhadhu min hasanatihi laysa yawmaidhin dinarun wala dirham. Asema na mwingine katika wale wawili Ni yule ambaye amekufa anadaiwa, hana nia, hana malengo, hana mpango na kulipa deni lile, kwa maana kafanya ulaghai, kamtapeli sababu mwenzake kwa makusudi. Basi huyu Mtume asema ni yule ambaye zitakazochukuliwa amali zake nini siku ya Kiyama, akapewa yule anayemdai, siku ambayo hakuna dirham wala dinari. Hizo ni pesa za Arabuni kipindi hicho. Naam, kama hakuna dola wala hakuna pound, hakuna siku hiyo, ni amali zako ndizo ambazo zitachukuliwa, atapewa nani? Unaye mdai. Madhambi ya atapewa anayekudai, madhambi za anayekudai unapewa wewe. Iko hivyo. Hapa sisi tunasoma hivi, twasoma kwanza, kumbe nia ndiyo iliyopelekea, ni nia ndiyo iliyopelekea yule Muislamu alipiwe na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Aliyekuwa na nia safi hana shida mbele ya Allah kwa deni lake. Lakini kwa faida zaidi kwa huyu ambaye anadaiwa na hana mpango wa kulipa, hapa ndipo nitaka nani nipeleze hapa. Anadaiwa hana mpango wa kulipa alafu akafa, huyu atakuwa sehemu mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla hajaswaliwa au kabla hajazikwa, akitokea Muislamu huku akachukua dhima kwamba atamlipia huyu mayiti, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hamsalii maiti mpaka nini? Alipiwe deni lake. Alafu akishatokea mtu akichukua dhamana ile, Mtume anamswalia. Mashehe, hizi hadithi tukuzisoma tusizisome juu juu, tuziangalie kidogo. Nukta ya kwanza, tumeelewa kwamba kumbe nia inasababisha mtu apate malipo kabla nini hajatekeleza ile amali. Nukta kwanza. Lakini nukta ya pili hapa twaona kwamba kumbe mtu adaiwa, alafu kabla hajaswaliwa anakuja mtu kuchukua dhamana ya kumlipia yeye ile dhima kule kwa yule maiti yaondoka, inakuja kwake yeye. Ina maana maiti anakuwa clear kwa deni, sio? Inafahamika vyema. Hii ina maana kwamba yule maiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana ile dhima ya deni, na huyu ameweka nia tu ya kumlipia, hajalipia bado. Mashela, sijui anafahamika vyema. Yani huyu bado hajalipia. Sheikh Oza akasimama asema mimi namlipia mtoto wa nani, wa Sheikh nani Ba Farid, nitamlipia mimi. Hajatoa pesa, hawajakuja wale wadeni. Ile kauli yake na nia yake automatically imechukuliwa kwamba kule dhima haipo tena. Nafahamika vyema. Hadithi hii ina mambo 14, lakini niongee mawili tu au moja. Ni miongoni mwa hadithi zinazothibitisha kwamba binadamu akifa anasaidiwa na amali za watu wengine ambazo yeye hakuzifanya. Hii ni nukta kwanza ambayo ya msingi sana. Yaani ukifa wewe, basi mbali na matendo yako uliyoyafanya, elewa kwamba utapata fadhila na thawabu na mafanikio kwa matendo ya watu wengine. Na hili Ahmad bin Taimia amewekea mambo 11 ya kuthibitisha kwamba mwanadamu akifa hunufaishwa na matendo ambayo hakuyafanya kwa amali yake. Kwa hiyo hapa twaona kwamba moja kwa moja ile nia ya huyu mlipaji huyu inamsaidia nini? Yamsaidia maiti. Sasa hebu kidogo cheka hapa. Huyu naye aliyechukua dhima hii, huyu naye akifa na ana nia ya kulipa, akitokea mwingine naye pia akichukua dhima, naye pia anakuwa hana nini? Hana dhambi. Jamani, mashehe kwa pamoja, hana dhambi naye pia. Hii ina maana kwamba Waislamu waelewe ni muhimu sana kuweka Kabla ya kufika ule muda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imam al-Bazzar fi musnadihi, As-Suyuti, Al-Qastallani, lakini pia Al-Haythami, hadithi hiyo wameikubali wakasema warijaluhu thiqat, ni thika, hadithi sahihi. Hadithi hii yasimuliwa na Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema kuwa anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama qala yu'ta yawma alqiyamati bisuhufin mukhattama, alafu fatunsabu baina yadayhi Allahi tabaraka wa taala. Siku ya kiyama ile Allah subhanahu wa ta'ala asema Mtume kwamba vitaletwa siku ya kiyama vitabu vilivyotiwa khitami, vimetiwa mihuri, vitabu vya amali za watu, alafu fatunsab baina yadayhi Allahi tabaraka wa taala, vitawekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqul tabaraka wa taala, Allah atasema alqu hadhihi wa aqbalu hadhihi, hivi vitupeni hivi na hivi chukueni. Madaftari yameletwa ya amali za watu siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, vitabu amali za watu hawa zitupeni, hazina mpango hizo, na hizi nyingine zichukueni hizi. Basi fataqulu almalaika, malaika atasema wa izzatika ya Allah ma raaina illa khaira. Malaika ni wale ambao wanaandika zile amali za watu wema na wabaya. Sasa hivi vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu kwamba vitupwe, kwa maana viweke sehemu mbaya, wanasema katika vitabu hivi sisi hatukuona isipokuwa ni kheri tu, ya Rabbi, ni kheri tupu. Sasa yawaje vitupwe vitabu hivi? Kwa maana yawaje hawa waambie ni watu wa motoni? Fayaqulu tabaraka wa taala, Allah atasema inna hadha kana lighairi wajhi, hakika amali hizi nzuri ambazo nyinyi mwaziona hawakuzifanya hizi kwa ajili yangu mimi, wamezifanya hivi kwa watu wengine. Wa ana aqbalu alyawma, au imekuja la aqbalu alyawma illa ma ibtughiya bihi wajhi, na mimi leo sikubali amali ya mtu yoyote aliyoifanya, yani sikubali matendo ya mtu yoyote aliyoifanya ambayo si kwa ajili yangu, na yakubali yale ambayo yamefanywa kwa ajili yangu mimi tu. Wa fi riwaya nyingine imekuja fatakulu almalaikatu, malaika watasema wa izzatika, wa izzatika ya Allah ma katabna illa ma amila, kwamba hatukuandika sisi isipokuwa ni kwa yale ambayo wameyafanya. Bas qal, Allah atasema swadaktum, mmeongea kweli nyie, lakini innama, asema inna amalahu kana lighairi wajhi, hakika huyu amali zake zilikuwa si kwa ajili yangu mimi. Hii ina maana kwamba tukiswali humu ndani tuswali kwa ajili ya Allah, nia ziwe safi. Tumekuja darasani tuje kwa ajili ya Allah, nia ziwe safi, tutapata malipo haya hija. Lakini tukija kwa namna nyingine tunafeli. Hii ndiyo maana yake. Na miongoni mwa jambo ambalo Waislamu walielewe katika nia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema katika hadithi ambayo ameiandika Ahmadu fi musnadihi, lakini pia Ibn Abi Shaybata fi musannafihi na Bukhari katika sahihi yake. Ni hadithi sahihi, imesahihishwa na jamaatun Min alhuffadh, Mwenyezi Mungu awarahamu wote. Hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu ampe radhi zake, asema kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema, man maridha au safara kataba Allahu lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman, yoyote ambaye anaumwa maradhi akamshika akawa yupo kitandani anaumwa, au amesafiri akashughulishwa na safari, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema huyu mgonjwa na yule msafiri, Allah subhanahu wa ta'ala atampa malipo kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya kabla hajaumwa na kabla hajasafiri. Ikiwa mtu kabla hajaumwa anaswali subuhi vizuri, anaswali sunna zile, anasoma Qur'ani. Akiwa mtu kabla hajasafiri anapata muda kukaa kusoma Qur'ani, kufanya ibada nyingine. Sasa safari yake ikamshughulisha, hakufanya zile amali, basi kwa nia yake ile anapewa yale malipo kwa ukamilifu. Hii ni katika mambo ambayo Waislamu wayafahamu kuwa ni muhimu sana katika maisha yao, ya kuweka nia katika matendo yao, kwa sababu kufanya hivyo inawapelekea wao kupata malipo makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashekhe, itakuwa hatujafanya wema sana katika mwezi huu wetu wa Shaaban. Amenukuliwa na maswahaba, kuna nyakati akiufunga wote na kuna nyakati akiufunga wote isipokuwa siku tatu au siku mbili, imenukuliwa hivyo. Na alfukahau wa madhehebu yote manne wamefikiana kwamba ni sunna kufungwa mwezi huu wote, ni sunna. Mwezi huu fadhila yake unapatikana katika siku ya 15 nusu min Shaaban. Usiku wa 15 ndio usiku ambao wenye fadhila kubwa katika mwezi huu. Kawaida mashekhe, mwezi wowote unaokuwa na fadhila huwa kuna siku ndani yake na fadhila. Mwezi wa Muharram tuambiwa utukufu wake uko wapi? Ile siku ya Ashura, siku ya 10, anaifunga ile siku, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia ya mwaka mmoja. Lakini pia Dhulhijja tuambiwa nini? Yaumu Arafa, anaifunga yaumu Arafa, anafutiwa madhambi yake ya miaka miwili, wa mbele na wa nyuma. Na Rajab sijapata hadithi mimi, lakini alfuqaha wanasema kwamba ni siku ya kwanza ya Rajab ina fadhila kubwa mno, kwamba anayepata siku ile akiwa hajafanya dhambi lolote anaangaliwa na rahma na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kuangaliwa kwa rahma na Allah azza wa jalla hatoingia motoni ng'o. Kama mwezi wa Ramadhani, siku ya kwanza ile, watu wote Allah subhanahu wa ta'ala anawaangalia kwa rahma. Kwa hiyo Rajabu tuambiwa kwamba hizo unaonyesha kwamba huo usiku huo una fadhila kubwa mno. Wao wamesema hivyo. Sheikh Ahmad bin Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, yeye katika fatawa yake al-Kubra amesema wa amma lailatun nisfi min sha'bana fafiha fadlun wa kana fi salafi man yusalli fiha au man yusalli fiha idha sala al-insanu lailatan nisfi wahdahu au fi jama'atin khasatin kama kana yaf'alu tawaifu min as-salafi, asema fahuwa ahsan. Ahmad bin Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, mwanachuoni wa Kihanabila huyu, asema ama usiku wa nusu ya Shaabani, asema usiku huu ndani yake kuna fadhila nyingi tu, na akasema wakana fi salafi, na ilikuwa au walikuwa waja wema. As-salafi alikusudia ni maswahaba na tabi'un na tabi'u tabi'in. Hawa asema wao walikuwa usiku huu Wakiswali katika usiku huo. Sasa akasema idha salla al-insan, mwanadamu akiswali katika usiku huo wa nusu ya Shaabani, wahdahu, yeye peke yake akaswali tu, au fi jamaatin haswa, au kwa jamaa maalum watu wakaswali, asema kama kana yafal tawaifu min as-salafi, kama walivyokuwa wanafanya mapotwe au makundi ya salafi, walikuwa wakiswali kwa jamaa. Asema ukifanya hivyo, asema fahuwa ahsan, ni bora zaidi, inapendeza zaidi. Yeye kasema hivyo. Lakini katika usiku huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameweza kutuelezea fadhila zake. Zimekuja hadithi zaidi ya 120 katika huu siku ambazo mimi nimeziona, lakini katika Alfawaid wa Adh-Dhahabiyya nimepata hadithi 5 sahihi. Kitabu hichi ni sahihi. Kwa hiyo katika hadithi 5 sahihi hizo, miongoni mwayo ni sahihi, ni hadithi ambayo ameweza kuisimulia Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu. Ameiandika al-Imam Tabarani fi al-Kabir wal Awsat wa Ibn Abi Asim fi Sunna wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wal Bazzar wa Ahmad katika masanidi zao wa ghairuhum min al-a'imma. Al-Albani pia amesahihisha katika vitabu vyake 6, kwa maana ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema yattali'u Allahu ila jamii khalqihi lailatan nisfi min Sha'bana fayaghfiru li jamii khalqihi illa lilmushrik au mushahin. Lakini riwaya nyingine imekuja inna Allah tabaraka wa taala yanzilu lailatan nisfi min Sha'bana fayaghfiru li khalqihi tena kullihim ajmain. Lakini pia nyingine imekuja idha kana lailata nisfi min Sha'bana ittala Allahu ila khalqihi fayaghfiru lilmu'minina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema unapokuja usiku wa nusu ya Shaabani, basi Allah subhanahu wa ta'ala uteremka kwa waja wake, huwateremkia waja wake. Akiwateremkia waja wake anawasamehe wote. Kule anawasamehe wote waumini isipokuwa makafiri. Lakini waumini hawa au Waislamu hawa wanaosamehewa ni wale ambao sio washirikina, nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni mtu ambaye hana uhasama na ndugu yake Muislamu. Watu wa Tanga wasema mashonde, hana shonde na ndugu yake Muislamu, au kwa maana hana desturi ya kutosemana na ndugu yake Muislamu, au kwa maana nzuri ni kwamba ni watu ambao hawasemani kisalamu, wameamana. Watu hawa hawapati msamaha huu hiyo siku ya nisfu min Shaaban. Lakini yoyote mbali na hawa akiwa ni Muislamu anapata huo msamaha. Msamaha huu mashehe, kabla ya dhana, msamaha huu anaupata Muislamu hata kama hakufanya ibada, tofauti na ule wa Ramadhani. Ule usiku wa heshima Ramadhani, Muislamu ni lazima awe amefanya ibada yoyote. Akifanya hivyo tuambiwaje nini? Ni khairun min alfi shahri. Alafu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika musnadi ya Imamu Ahmadi asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, anasamewa madhambi yake yote yaliyotangulia na anayokuja. Na hii inawezekana kweli, kwa sababu mtu anasamewa, yani mtu anachukuliwa akafanya ibada ya miaka zaidi ya 83 hajafanya dhambi hata moja. Ina maana huyu kama atakufa kabla hajafikisha miaka 83, anafahamika huyu mtu yupo katika ibada, ni mtu wa peponi. Sasa usiku ule Muislamu anaupata akiwa amefanya ibada katika nini? Katika usiku ule. Lakini fadhila za usiku huu wa nisfu ya Shaaban, Muislamu anaupata hata kama Hakufanya ibada, kikubwa ni awe hajafanya dhambi lolote katika huo usiku.